Haya, mimi ndio AK47, mjukuu wa bunduki. Kwanza nataka kuongea kuhusu Natembeya. Bwana, tuwachane magovernors. Katika rally ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta hatutaki magovernors. Kwa sababu wakikuja watapora pesa. Baada ya kumalizana na William Ruto tutarudi kaunti kuuliza hizi siku zote tulikuwa tunafanya rally, mmefanya nini? So hatutaki governor kuja kwa rally yetu. Akae kwa ofisi, afanye kazi. Hiyo ndio kitu ambacho tumechagua governor. Governor hatutoi governor, tuko na haja na William Ruto. Governor abaki kwa ofisi. So mtu yote asiulize Natembeya. Natembeya akae kwa ofisi afanye kazi yake. Akae tu hapo ndani afanye kazi. Nakuja kwa mambo ya maandamano. My friend, leo naenda kununua gumboot nikanyage sewage nilale nayo kwa kitanda yangu. Hiyo ndio kazi nilikuwa nangoja. Nilikwambia katika hii serikali ya William Ruto wanatusaidia kuwatoa wao wenyewe. Kwa sababu gani? Huwezi kuharibu biashara ya mtu ati kwa sababu hiyo mimi nauza bei cheap na mimi mahali nimekomboa vitu mimi ndio najua mahali nimetoa. So kuna ujinga ambao Moses Kuria anafikiria mahali amekaa kwa kona. Kuna ujinga. Kuna ujinga. Kuna ujinga ambao Moses Kuria amekaa kwa kona ambaye anafikiria kwamba hatuwezi, ninarudia, hatuwezi lamba matako ya Moses Kuria. Haiwezekani. Na tutalamba matako ya Moses Kuria. Mahali imefika, kila mtu analipa tax. China analipa tax. Na kama wataki Chinese, my friend, tuko na deni yao 9 trillion. Wasanye pesa wape leo jioni warudi kwao. Tuko na deni ya China 9 trillion. William Ruto na Gachagua na Moses Kuria wasanye leo jioni wapeleke Chinese na waende kwao. Na kama sio hivyo, Chinese watalamba matako yao, wapende wasipende. Hatuwezi lamba matako ya mu Amerika. Hii tabia ya Amerika hatuwezi. Na hivi karibuni tutachoma embassy ya Amerika. Mimi nitaandamana nichome embassy ya Amerika. Hatuwezi lamba matako ya watu wa Marekani. Haiwezekani hapa Kenya. Haiwezekani. Haiwezekani. Amerika hatusaidii mahali popote. Hakuna mahali Amerika inasaidia Kenya. Amerika ndiyo imeleta hizi mambo ya ukimwi, ni Amerika. Amerika leo ameleta mimi nitombe matako ya mwanaume mwenzangu. Haiwezekani bwana. Haiwezekani. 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 Haitafanyika hapa Kenya. Haitafanyika na haitafanyika William Ruto. Haifanyiki. Haifanyiki William Ruto, hiyo haifanyiki hapa Kenya. Unless William Ruto ako na Kenya yake. Lakini kama na hii Kenya moja ambayo tuko ndani, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Martha Karua, Wajackoyah, haki walai. Hamtobui raundi. Hamtobui. Hamtobui. Kalonzo ni lawyer, kuna mali nimemweka. Haiwezekani bwana. Ni lazima hii mambo yenye tuko hapa Kenya si mambo ya siasa. Nataka nikuambie mwanabunge, mwana Mkenya, without Raila Odinga, without Uhuru Kenyatta, without Kalonzo Musyoka, tunamubandua William Samoei Ruto kwa ofisi bila wa jamaa. Kwa sababu gani? Niko na machungu ya karo ya shule. Saa hii niko na machungu, sijui wanangu watakula nini. Niko na mpangilio ya kulipa mahari, nitalipa nini kama wapandisha gharama? Siwezi ishi na bibi kwa deni bwana, siwezi. Siwezi. Siwezi bwana. Siwezi. Siwezi ishi na bibi na deni bwana. Lazima nilipe mahari, nitalipa nini? Haiwezekani. Haiwezekani bwana. So mwana Kenya ambaye ni mwenye inji, ijalishi ulimchagua William Ruto, ijalishi ulichagua Raila Odinga, mahali tumefika lazima huyu jamaa atoke kwa ofisi. Lazima. Ninaitaka chakula. Hiyo ni kitu ya kwanza. Nataka watoto wasome. Kama William Ruto amesomeshwa na serikali mkopo, alafu leo anakuja kupanua mdomo ya kwamba anataka mkopo, kama nani? Huyu si William Ruto. Hizo pesa ni yangu, ya mama yangu, ya Mkalenjin, ya Mkikuyu, ya Mkenya yoyote.
Ijalishi mtoto wako anasoma, lazima watoto wa university wapewe mkopo. William Ruto apende asipende, lazima Ruto aajiri walimu. Raila Odinga alikuwa na mpango ya kuajiri walimu. Leo William Ruto ananiambia kwamba hakuna pesa, pesa na wanarandana na pesa. 500 billion wamepeleka wapi kwa hizi mwezi 5? Wamepeleka wapi? So maandamano imebaki siku 8. Alafu anaweka sheria ya kwamba ati kuna sheria kwamba mimi nikisomesha mtoto wangu, mtoto wangu akihitimu kama daktari hawezi toka hapa Kenya aende US ajiriwe. Ati wameweka sheria na yeye mwenyewe hawezi ajiri mtoto wangu. William Ruto, my friend, unijui William Ruto. Mimi ndio mjukuu wa bunduki. Au unijui William Ruto? Raundi utanijua kama mwana Jubilee, utanijua. Utanijua. Mimi sio Kanini Kega ambao umeweka mfuko. Mimi sio Kanini Kega. Uweke ukae ukijua mimi ni mwana Jubilee na bado ninabaki. La, William Ruto, haki walai, tunakupeleka mahali tunataka.
Haya, mi nataka kuongea juu ya kuongea na Ruto. Ruto, tunaona unaungana na Amerika, na bibi ya rais ya Amerika alikuwa hapa juzi, alafu akaenda Lang'ata huko huko upande ya Kibera kulaunch ati watu wakulane wanaume na wanawake. Haya, wananchi wa Jacaranda, wabunge wa Jacaranda oye! Hatutakubali mambo ya Ruto kuletea sisi mambo ingine ati mwanaume atongose mwanaume mwenzake na msichana atongose msichana mwenzake. Hiyo hatutaki. Na mambo kama hiyo, mimi nina rafiki sana ya Amerika, nitaonyesha picha ambao niko naye hapa ya ambao nimepiga na Waamerika. Na kusema kweli, watu wa Amerika alisaidia sisi kuleta multiparty, na sasa amejiuka, anataka tuoane sisi wanaume kwa wanaume. Hatutaki kitu kama hiyo na hatutakubali, na tunaomba hao watu wa kanisa, kwa sababu sisi sote tunaomba Mungu. Tunaomba hao watu wa kanisa aungane na sisi kwa hii maandamano ambao Raila ametangaza. Mimi nimekubali kujiunga na Raila. Raila endelea kabisa pako tuone, hata kama ni bunduki ndio itakuwa nyuma yake, ikuwe bunduki kama analeta mambo ya bunduki, na hata kama ni urujire tutakuwa naye mpaka tuhakikishe tumeingia State House. Mimi ni Maurice Ogola ambao unajua Raila bibi yangu ni msichana ya ndugu yake. Bibi yangu ni msichana ya ndugu yake, na tena yuko kwake huko anafanya kazi kwake hapo, na mimi ndio niliongea na Raila akaandika yeye huko. Sasa Raila anajua mimi kuliko hata vile unafikiria. Anajua mimi kabisa. Na mimi naomba nyinyi, mimi nasikia nyinyi unakaa kando na watu wengine hapa. Hii Jacaranda ni mimi nilianza kama niko na memba na nilianza hii Jacaranda wakati ilianzwa. Na sasa tunatakana watu ambao wanaongea hapa. Watu ambao wanaongea hapa inatakana hawa pia maneno yao inaenda mbele. Si ati unakaa kando na watu wengine alafu unatoa hiyo mtu toa na hii peleka hiyo mambo yake atoke kwa simu ama atoke kwa television.
Sawa mzee.
Mambo kama hiyo wacheni. Wacheni hiyo.
Sawa mzee.
Mi naomba nyinyi uwacheni hiyo na ulete ile mtu analazimisha wewe utoe jina ya mtu kama naongea, hata kama huyo usipika anaongea ati kama anaongea mzuri, we toa yake ndiye aende na ya wengine ni
In short, mzee anataka kujiona kwa media, mumweke.
hiyo.
Karibu. Sawa mzee.
Basi mi naomba Raila Amolo Odinga, lala mzuri, kama unajua tunaenda kutoa Ruto Na Ruto, mimi nauliza Ruto, si wewe iko na bibi? Na hii bibi yako mbona hukuoa mwanaume? Eh? Mbona hukuoa mwanaume? Sasa unakubali sasa sisi ndio tuoe mwanaume na wewe ubaki na bibi yako.
Sawa, pea.